Hakikisha unaendelea kusubscribe kwenye chaneli yetu tafadhali, usiache kusubscribe na kulike, kushare pia ni vizuri zaidi, kucomment ni vyema zaidi. Lakini kuna stori nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea kutake over kwenye swala zima la burudani huku na kule, lakini kuna moja ya stori ambayo kidogo imesisimua hivi hisia za watu, na hii ni stori ambayo inamuhusu dada wa Wema Sepetu ambaye bibie dada huyu anafahamika kwa jina la Suna Sepetu ambaye ana umri wa miaka 37. Huyu ni raia ambaye anaishi kule Worcester kule Massachusetts nchini Marekani. Sasa dada huyu wa Wema Sepetu, Bi Suna Sepetu, amepatikana na hatia ya utakatishaji wa fedha nchini Marekani na atahukumiwa kifungo cha miaka 20 jela. Suna Sepetu ambaye ni dada wa Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu na mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Nasife Kwaye ambaye ana umri wa miaka 47 kutoka nchini Nigeria alitumiwa katika kufanya muamala ama miamala kwa njia ya mitandao kati ya mwaka 2013 hadi 2019 kwa takriban dola za Kimarekani milioni 3.2, zaidi ya bilioni 8 za Kitanzania kutoka kwa mwathiriwa wa udanganyifu aliyeko huko Texas, Marekani, kinyume na utaratibu. Sasa kwa mujibu wa hakimu wa mahakama ya huko Concord, Massachusetts, Samantha Elliott, baada ya kesi ya siku 8 mahakamani, amedai kwamba hukumu imepangwa kutolewa na washtakiwa wote wawili wa Julai 8 mwaka huu 2024 ndivyo watakavyotajiwa hiyo hukumu yao. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya taarifa kidogo ambayo ni ya kusikitisha, yes, ni ya kusikitisha ambayo inahusu familia ya Sepetu, na nimeona watu mbalimbali, kila mmoja akiandika kivyake, lakini tunafahamu kwamba wakati mwingine unaweza ukawa katika harakati za kujitafutia chochote kitu, lakini pia ni vyema pia kuangalia sasa katika kukipata hicho chochote kitu matatizo yake pia ni yapi, ama zile side effects zake zitakuwa ni zipi pindi ambapo mambo yataenda ndivyo sivyo. Umeona bwana, na ndicho kitu ambacho kimemkuta Suna Sepetu. Kwa hiyo endelea tu kusubscribe na kulike, kushare, na sisi tutazidi kukuletea story mbali mbali.